민지 형도 만만치 않은 것 같던데.
Basi wanafunzi walikuwa wanajaribu kupiga story kwamba vipi Taeo anaweza kumpata yule mwalimu mpya, anaweza kaipo demo wake. Unasikia, mnamfahamu Taeo, lazima anaweza akampata yule mwalimu na akawa demo wake. Sasa huyu mwamba naye ameweza kumkubali huyo mwalimu, ikabidi atoke haraka kwenda kumfuata huyo Taeo. Huyu mpuuzi anataka kuninyang'anyia demu wangu. Yaani wanafunzi wamempenda mwalimu wao eti. Mwamba ni mbio anaenda kumtafuta Taeo, ameenda wapi? Sije ikawa amemwazima kitabu chake alafu anamblackmail, kumbe anamtaka yule mwalimu eti. Na wakati dogo tayari ameshaweza kumuelewa huyo mwalimu. We, sister, umemuona wapi Taeo? Anasema ameenda juu hapo kwenye library. Library ipo huko juu. Dogo akafika moja kwa moja mpaka kwenye hii library.
저 이런 거 관심 없어요?
그럼.
Dogo taratibu anafanya utaratibu wa kuweza kuchungulia hao wapuuzi wanafanya kitu gani hapa.
왜? 에?
Sasa mwamba mwanzo anampeleka mbali kweli kweli, anahisi ya kwamba mwalimu amenaswa pale, afu vijana watatu ambaye akiwepo Taeo, yeye pamoja na yule mwenzio mwingine wakiwa wote wanamng'ang'ania, kila mtu anamtaka. Sasa ni nani je atakuwa na uwezo wa kuweza kumshinda, au ni nani ambaye atakubaliwa na huyu mwalimu? Anaona naye akiwa ni mmojawapo pia. Yes. Mwamba akapiga kelele kweli kweli. Mwalimu alikuwepo darasani leo hii. Hapana, haiwezekani, hakuna kitu cha namna hiyo. Sasa wanafunzi wanashangaa, haiwezekani vipi? Piga makelele darasani pasipo na sababu ya msingi. Mwamba ameanza kupata kama malulu, lakini shule imemzoea kwa sababu wanahisi kama ni mtu ambaye akili zake hazijakaa vizuri. Kwa hiyo wanaishi naye kutokana na jinsi alivyo.
120? 살 좀 빼야겠다.
네.
Anasema vipi mwalimu, tuna uzito gani?
되게 좋다.
Anasema Mungu wangu, umeanza kupata misuli sasa hivi. Sasa hiyo vizuri, umefanya kazi kweli kweli. Sasa wanafunzi sio wakashuhudia kitu ambacho kinafanyika. Sasa wanafunzi sio wakashuhudia kitu ambacho kinafanyika. Sasa huyu mmoja ikabidi anyate. Unajua huyu anamfahamu kwa muda. Mwanafunzi mwenzake yupo na moja kati ya sehemu ya siri iliyo kubwa kweli kweli, ikabidi anyate taratibu aende kumfanyia kitendo cha ajabu. Akanyata taratibu. Sasa akamvua nguo bwana. Mungu wangu. Hadi masista akaona, wewe kitu gani hiki? Bomba ikabidi aweze kukimbia kweli kweli. Mwalimu hakupenda hichi kitu. Basi dogo akatoka akaenda kukaa hadi hapa juu. Mwamba aliona kama amedhalilishwa kweli kweli. Mwalimu ikabidi atoke usiku kwenda kumtafuta. Yuko wapi yule mwanafunzi? Ya kidogo si akadondoka pale juu.
괜찮아. 더
Akamwambia usijali, ni sahihi tu. Hii anakuja kujikuta yupo hapa karibu na mwalimu kabisa.
개성이답지 않게 웬수를 이렇게
Akamwambia kwa nini unakunywa hivyo na wewe ni mwanafunzi?
알아? 몸은 괜찮아?
Vipi, upo salama kabisa? Akamwambia ndio mwalimu, niko poa.
아까 낮에
죄송해요.
Samahani kuhusiana na ile swala la jioni lililotokea.
많이 당황스러웠는데
Akamwambia hata na mwenyewe nilishtuka, lakini kwa wakati huu nipo sawa kabisa.
약 바르자.
Unajua nimekuletea dawa kadha wa kadha.
선생님 자리에 장미 가져다 놓은 거.
Wewe hapo ndiye ambaye ulikuwa unaleta maua rozi katika
하셨어요?
benchi la ofisi yangu sieti? Akamwambia kama hakuna mtu, amini kama sio wewe nadhani ni nani mwingine atakuwa ameleta. Mimi Mungu wangu, kumbe ulikuwa umeweza kutambua muda mrefu kabisa.
텐데 누가 될지 모르겠지만 참 좋겠다.
Anasema lakini unajua sitambui ni yupi ambaye atakuja kuwa girlfriend wako huko baadaye, kwa sababu atakuwa amepata boyfriend mzuri sana, boyfriend mwenye kujali.
그렇게 안 하셔도 돼요. 저 다 알아요.
위로라니.
Akamwambia ninakwambia ukweli kabisa. Anasema unajua wanawake kama ninyi mmekuwa mkimpenda Taeo tu.
남자?
Akamwambia hapana, kwamba Taeo ana muonekano mzuri.
지.
Hapana, sio hicho. Hicho kinaongezea, lakini sio ukweli wa namna hiyo.
성아, 여자들은 포근하고 다정하면서
Unajua wanawake wanapenda mtu ambaye yupo vizuri, sio uzuri wake, mtu ambaye yupo na surprise nyingi, kama wewe pia.
선생님도요?
Hata na wewe pia unapenda watu namna hiyo.
진정한
Akasema ndio, hata mwenyewe pia ninapenda watu namna hiyo. Naweza kuelewa mtu mwenye moyo wa namna hiyo. Mwamba ikabidi ajifariji kidogo.
이쪽으로 돌아.
Lakini sikia nikwambie. Geuka nyuma kwanza. Dogo alifurahi kweli kweli. Kumbuka alikuwa ameanguka pale, sasa mwalimu anahitaji kumkanda kidogo sehemu ambayo aliumia.
아, 어이구.
왜?
Vipi? Inauma au?
요.
Hapana, haiumi. Sasa dogo kuna mambo yake ambayo anawaza, akiguswa tu karibu.
어이구. 아이고. 오, 오, 아, 어이구.
Sasa yeye mwalimu anajua ni kwamba panauma, kumbe mwamba kuna vitu ambavyo vinafanyika hapo. Vipi Jason, upo fresh?
왜 이러니?
Kuna shida gani wewe?
괜찮아진 거 아니야?
Vipi, upo vizuri wewe eti? Sasa mwalimu wa nidhamu aliweza kupata hiyo taarifa kwamba au alishuhudia kwamba yule mwanafunzi alichukuliwa na kuweza kupelekwa nyumbani kwa mwalimu. Sasa anakuja kuangalia pale, anakuja kuona kama kuna kitu ambacho kinafanyika pale kwenye dirisha. Wao puzi, wanafanya kitu gani hawa? Basi tunachana hiyo sehemu, tunakuja huku. Asubuhi na mapema gari ikawa imeganda pala. Mwalimu! Mwalimu we! Mwalimu!
기다려, 기다려, 기다려.
Nisubiri, nisubiri, nitakuwepo hapo mara moja. Basi amemwona ticha wake. Nisubiri mwalimu hapo, nakuja sasa hivi. Mheshimiwa, mfungue mwalimu, fungua mlango na mwalimu wangu wa kirembo. Fanya haraka taniacha. Fanya haraka wewe. Dogo amechanganyikiwa kweli kweli. Anahitaji kupanda gari ya mwalimu. Basi alifanikisha kuweza kupanda. Kametulia kenyewe taratibu, hakana noma.
쌤, 샴푸
Akamwambia, unajua mwalimu, ninapenda harufu ya nywele zako eh.
그래?
Akamwambia kweli?
이건 뭐니?
Vipi, hicho ni kitu gani hicho?
내 심장에서.
Hii ni zawadi toka moyoni mwangu. Nimekuletea wewe mwalimu wangu.
자, 짠!
Na hii hapa. Mwalimu alishtuka kweli kweli. Nimemletea zawadi ya chupi mwalimu.
안녕하세요. 아침부터 쌤 보니까 일진 좋은데요?
Kukuona wewe asubuhi na mapema nafikiri itakuwa ni asubuhi nzuri sana kwangu.
쌤은 얼굴도 이쁜데 다리는 더 예쁜 것 같아요.
Unajua una sura nzuri lakini hata miguu yako ni mizuri kweli kweli. Hata na hivyo ninashukuru sana kuweza kuwa karibu na wewe.
운동 좋아하시죠?
Hata na hivyo vipi unapenda michezo?
좋아하지.
Akasema ndio napenda michezo. Vipi unapenda mchezo aina gani? Mpira wa miguu au? Anasema vitu vya namna hiyo hapana, kuna vitu ambavyo mimi navikubali kama indoor sport hivi.
명섭이 포켓볼 좋아.
Vipi, unapenda kucheza pool?
그럼요.
Ndio, lazima niweze kuwa vizuri katika hizo harakati, lazima.
이따 점심 때 한번.
Na kama unahitaji kucheza pool lunch, wewe nishtue tu, hamna shida. Akamwambia okay, poa, kama utakuwa uko vizuri hakuna shida, tutacheza wote. Basi baada ya masomo kupita pale lunch fulani hivi, kweli mwalimu alitoka kuja kucheza pool na huyu mwanafunzi.
아, 잘
Mama anajiona kama yupo vizuri kweli kweli. Sasa kwamba kile kitu ambacho nakifanya mwalimu ashobokei, lakini mwalimu yupo karibu sana na Jason. Wote wakawa wametulia hapo wanacheza pool. Pale pale mwalimu wa nizamu si akaingia.
우라이로 불려볼까?
Ya, umepiga raundi hiyo, ngoja twende. We mpuzi.
새끼 우라이가 뭐냐?
Kwa nini unatumia maneno ya Kijapani wakati tupo Korea hapa?
말라두고 그러지 말고 우리
Haya, ngoja tucheze mchezo mmoja. Ngoja nicheze na mimi mchezo mmoja kidogo.
그냥 저희들끼리 칠게요.
Ah, si ungecheza tu mwenyewe. Tutacheza wote.
줘봐.
Nipatie kwanza hiyo stick.
눈이 보배다.
Macho yako yanakuwa yananyoka mbele kabisa, huku ukiwa unapiga kiumakini kabisa. Hivi vitu ni vizuri sana, mimi nimevicheza sana miaka 1910 huko.
올게요.
쉽지 않을 텐데.
말했잖아요.
Nimekwambia nipo vizuri kabisa katika kutumbukiza vitu ndani, nipo vizuri kabisa. Sasa mwalimu ana data. Kutumbukiza vitu ndani kivipi? Mwalimu wa nizamu baada ya kushindwa alitoka kwa hasira kweli kweli huyo.
쌤.
Lazima tutakuwa umechoka, ndio maana nahitaji kukupokea hiki kitu.
아이, 진짜. 그거요.
아, 그거? 아, 입어봤지.
정말요?
그럼. 지금 입고 있는데? 보여주시.
Basi alimuuliza vipi, ile zawadi niliyokupatia utakuwa umeikubali? Akasema ndio. Tena nimeivaa kwa wakati huo. Nimeivaa. Sasa dogo ikabidi aweze kumvutia picha akiwa ameivaa itakuwaje? Nimempa zawadi ya chupi mwalimu wangu na ameivaa. Sasa hicho kitu ndio chenyewe hicho. Madogo ni wasumbufu hawa aisee.
쌤,
Mwalimu,
어째 둘만 있으니까 좀.
unajua ninakuwa na furaha kiasi gani nikiwa na wewe pamoja, tukiwa peke yetu tu. Nakupenda mwalimu wangu, ninakupenda kweli kweli. Mpuzi, una shida gani wewe? Ninakupenda mwalimu. Akasema okay, poa, haina shida. Nimeelewa kwamba unanipenda, mimi sikatai. Sasa mwalimu amekamatiwa huko.
알았어.
Akasema haya sasa nimekuelewa, nimekuelewa kitu ambacho umekiongea.
지금
Haya tuongee. Umesema umenielewa?
분명히 말했어요?
Kweli umenielewa?
나? 누나, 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 누나.
Sasa dogo anajidai amempenda mwalimu kupitiliza kweli kweli.
알았어.
Akamwambia okay, poa, nimekuelewa, lakini kwa sharti.
대신 잘한 남자가
Mimi napenda vijana ambao wako makini.
더 보러
Mwanafunzi ambaye atapata max kuanzia 90 na kwenda juu, mimi nitadate naye, yani hakuna shida yoyote ile.
이것 보세요, 원 선생님.
Alisema sikia mwalimu,
아무리 쌤이지만 사람한테 할 소리가 있고 못할 소리가 있어요.
na ninafahamu ya kwamba wewe ni mwalimu wangu na utakuwa na sababu zako za kuweza kusema max kuanzia 90 kwenda juu. Akasema vipi, kwani hujapenda hiyo sharti?
좋아요.
Akamwambia umesema max 90 au sio?
말했어요?
Okay, poa, hakuna shida.
봉주 마담.
Haya, bonjour madam. Na nitapata hiyo 90 kwenda juu. Mama akasema kudadadeki.
Ikabidi atoke acheze kidogo akiwa yupo tayari kuingia katika ulingo wa kusoma na apate kweli max 90 kwenda juu. Wewe alikuwa yuko busy na hiyo kitabu ni aje? Wanajua kabisa huyu ni msumbufu, lakini kwa wakati huo anahitaji kuwa serious kabisa yani.
I shoot me right. I'm gonna like
Anahitaji kupata mtihani kuanzia 90 kwenda juu. Yupo vizuri mwamba.
secret code.
Yaani anatembea kitabu chake sehemu yote. Yaani mwalimu amesema atampenda, akaanza kupata max kuanzia 90 kwenda juu huko. Sasa mbona nitapata tu? Sasa kila maneno ya Kikorea akiyaona, anaona kama ni Kifaransa tu yani. Yaani mwamba shule imemkaa kichwani, hataki utani wowote ule.
Me where I need to come along. Sex bomb.
Mwalimu atajutia kama alimdanganya. Yaani kiasi kwamba mpaka akipita barabarani akiona watu wanaongea Kikorea, yeye anaona kama watu wanaongea Kifaransa kitupu yani.
Now don't get me wrong, I ain't gonna do you no harm. This bomb's for loving and you can shoot it far. I'm your man.
Basi siku ya mtihani ilifika, dogo yupo anaandika vizuri kabisa, yani hana shida yoyote ile.
1, 2, 3, 4 다리 돌리고 2, 2,
Basi leo hii mwalimu alikuwa yupo anaendelea kutoa mafunzo kwa vijana wake.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
차 선생님, 여기서 뭐 합니까?
Mwalimu wa nidhamu, unafanya kitu gani hapo?
또 아닙니다.
Hamna kitu yoyote.
아닌 것
Anasema lazima itakuwa kuna issue ambayo unaifuatilia.
해요.
Lazima, nina uhakika kabisa.
수상하면 신고라도 하시던가.
혹시 엄 선생한테 관심 있는 거 아닙니까?
Vipi, umempenda mwalimu wetu mpya nini? Acha upuuzi wewe.
서운아.
Anasema mimi ninafahamu kabisa, lazima itakuwa kuna kitu ambacho unakifukuzia wewe.
개새.
Mpuuzi mjinga kweli kweli wewe. Anatambua, anafuatilia harakati za miamba kinaga baga namna hii.
신부님.
Father, tafadhali naomba unisamehe na dhambi. Leo hii nimeweza kuzini leo, nimetenda dhambi leo hii. Nimetukana mtu.
뭘 그까이 그거
예?
뭐? 큰소리 좋구먼. 사람 보고 개새끼라고 하면 안 되지. 안 되고 말고.
이 모든 게
Sasa Father akamwambia, kwa nini uweze kumtukana namna hiyo? Anasema unajua ni kwa sababu ya huyu mwalimu mpya ambaye amekuja hapa shuleni.
제가 되는 일이 하나도
Unajua toka amefika vitu vinaenda tofauti kabisa.
없고 괜히 불안하고.
Nimekuwa ninakasirika pasipo na sababu za msingi.
잘하는 거지.
Anasema ni kwa sababu ya wanafunzi kuwa naye karibu nini?
잘록한 허리에 쭉 뻗은 긴
Nimeona wakiwa wanazungumza. Sema vipi umeweza kutambua vipi hayo mambo?
아는
Anasema hata mwenyewe nina macho pia nimemuona huyo mwalimu.
눈이요. 자네 그 교생
Itakuwa unampenda wewe.
좋아하다니요.
Unampenda? Hamna hicho kitu.
자네 말 얼굴 보면 자네 얼굴이 벌게지고 막 심장이 벌렁벌렁 뛰고 그러지.
Unasikia Mr. Cha?
그게
Akamwambia okay, sasa kwani haikutokea hivi kwamba ukimwona tu mapigo yako ya moyo yanaenda mbio utafikia kichaa?
맞아.
Akasema mpuuzi wewe.
사랑이라니요.
Umependa tena umefall in love kabisa. Anasema niko serious, sijampenda.
벌게.
Anasema sasa kama mtu ukimwangalia hivyo na unamwazia mambo hayo unafikiri ni kitu gani? Acha mambo yako ya ajabu bwana.
시련의 상처도 언젠간 지워지는 법이죠. 여행을 떠나보세요. 모두 훌훌 털어버리는 자신만의 시간을 가져보세요. 힘내세요. 노홍철의 깃불이 되는 날. 자, 세 번째 청취자분 자기소개 한 번.
네. 안녕하세요. 저 낙성대 사는 30.
Akamwambia ndio, nina miaka 37 na natoka katika shule fulani. Ni vizuri sana kuweza kuongea na wewe. Tafadhali kuwa makini, amini, jiachie kabisa, niulize mimi chochote kile.
제가 좋아하는 교생, 아니 여자가 있는데요.
걸렸어! 걸렸어! 야, 웃긴다. 교생 좋아하시는구나. 야, 이 선생님 혹시 선생님
Basi mwamba alikuwa anataka kuuliza kama kitu ambacho kinamtokea hivi ni kweli atakuwa ametokea kumpenda mtu.
괜찮아? 아닌가?
Anasema mpuuzi, umempenda mwalimu? Anasema hata na hivyo tukija kwenye swala la kwamba mwanafunzi kuweza kumpenda mwalimu wa kike, hiyo inatokea kwa sababu ni mwanamke yule, sio kwamba mwalimu ndio hawezi kupendwa.
마음 요즘은 이
Anapendwa vizuri kabisa. Lazima itakuwa kuna mapenzi kati yao.
때 사랑 앞에서 아무 여자도 그냥 하나예요. 거칠고 터프하게. 예, 때론 불량배처럼 화끈하게 밀어붙일 필요가 있어요. TV를 보세요. 이 거친 남자들, 터프한 남자들, 형님들 그냥.